Ndilo lango linalokukaribisha kwenye hospitali ya rufaa ya kaunti ya Nyamira ambalo ujenzi wake umedaiwa kugharimu shilingi milioni 7. Limekuwa chimbuko la shutuma kutoka kwa umma unaodai kuwa ni njama kufuja pesa za umma na dhihirisho kuwa serikali ya kaunti imechanganyikiwa kuhusu miradi ya kuipa kipaumbele.
Wanajenga geti ya milioni 7. Choo hatuna, ukiangalia chakula hakuna, mwananchi anateseka. Tunaingia hapa ndani unaandikiwa referral level 6, referral Kericho. Sasa hii geti milioni 7 inatusaidia nini? Watu wanatumwa Kericho, watu wanatumwa Tenwek. Sasa hii geti inatusaidia nini?
Hii ni njia moja tu ya kupora mali ya wananchi. Unawezaje kusema ya kwamba geti imetengenezwa na hospitalini wagonjwa hawana madawa?
Mkurugenzi wa afya kaunti hii Jack Magara hata hivyo ametetea hatua ya ujenzi wa lango hili akisema ni sehemu tu ya mradi mzima wa gharama ya shilingi milioni 7 wa ukarabati wa hospitali hii, ikiwa ni pamoja na kupaka rangi, lango lenyewe likigharimu shilingi milioni 2.5 pekee.
So the total cost of the project was broken down in this manner: gate plus the sentry, plus the wall, plus the ablution block, plus the patient waiting area in that section was to cost 2.5 million. The minor renovations in the hospital, including the external painting works, was to cost 3.5 million, and the provisional sums was 0.4 million. Total coming to 6.4 million, with a VAT of about a million, bringing the total project cost to 7.6 million.
Japo kuna wachache ambao wameridhika, wengi bado na maswali mengi kuhusu mradi huu.
Hata ukiangalia tu hospitali, geti yenyewe iko ile ya kitaifa kuliko town nyingine yote.
Hiyo hospitali nasikia inaitwa Referral. Referral sio kujenga geti ya milioni 7.
Wenyeji wanaelekeza macho yao kwa Gavana John Nyagarama kupata mwelekeo. Patrick Injendi, Citizen Nipashe.